Mungu azidi kumwongezea neema na baraka ili sikukuu nyingine mwakani tuje kupata zaidi hapa.
Ni sikukuu ya Eid el-Fitri, mwanamuziki kutoka WCB Wasafi Mbosso Khan ameweza kutoa mkono wa Eid kwa majirani ambao anaishi nao karibu, majirani ambao wamemzunguruka karibu nyumbani kwake ambapo Mbosso Khan anaishi. Imekuwa ni mwendelezo kwa wasanii ambao wanatokea ndani ya Wasafi, vile ambavyo inafika kipindi cha sikukuu kama hivi, sikukuu ya Eid, mara nyingi tunaona huwa vinatokea vitu kama hivi. Imekuwa ni mwendelezo na kila mwaka tunaona wasanii wa Wasafi wanafanya mambo kama haya. Mwaka jana tukumbuke kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz alitoa mkono wa Eid kwa ndugu zake ambao walikuwa nao mitaa Tandale. Alitoa mkono wa Eid kama ambavyo amefanya Mbosso, lakini kwa Mbosso imekuwa ni mwaka huu ametoa mkono wa Eid nyumbani kwake ambapo anaishi, na majirani wengi sana wamejitokeza kuchukua mkono wa Eid kutoka kwa mwanamuziki huyu maarufu wa Bongo Flava Tanzania, Mbosso Khan. Watu wengi sana wamejitokeza, majirani wengi sana wamejitokeza kama unavyoona kwamba hawa wapo mbele wanakuja kuchukua vitu ambavyo Mbosso anawapa. Tumeona hapo kama kuna mchele, lakini pia ndani ya huo mchele tumeona kuna nyama. Kwa hiyo huu ni mwendelezo na ni kitu kizuri sana kwa wasanii ambao wanafanya Bongo Flava, kwa sababu mwezi mtukufu tumeona watu wa Wasafi akifuturisha sehemu mbalimbali lakini kwenye sikukuu tunaona mwanamuziki wa Wasafi anajitoa kwa watu ambao huwa anaishi nao kila siku, majirani ambao wanamsapoti, ndio mashabiki zake hao hao. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli, na ndio maana wasanii hao tunaona mara nyingi sana wanapiga hatua kwenye mziki wao. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini mwaka huu ni tofauti. CEO Diamondplatnumz siku ya leo ya Eid el-Fitri hajafanya hivyo ambacho kama alikifanya mwaka jana. Labda pengine mwaka huu ni nafasi ya Mbosso zaidi, amepewa nafasi ya yeye kutoa kwa upande wake, na Diamond akaona ngoja mwaka huu nitulie, aende kijana wangu. Labda pengine mwakani tutamshuhudia Lavalava, mwaka mwingine tutamshuhudia Zuchu, lakini na wasanii wengine pia ambao wamepita katika mikono ya Diamondplatnumz. Namzungumzia Rayvanny na Harmonize. Ni kitu poa sana ambacho Mbosso amekifanya, na binafsi kwamba kinastahili kuigwa na wasanii wengine, kwa sababu wewe kama una kipato na umaarufu ambao umeupata siku kama hii ya leo, onyesha upendo kwao, Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi, japokuwa wapo ambao wanapinga kwamba haiwezekani. Kama unawaibisha hivi, unawachukua watu na kamera alafu unasema unawasaidia, lakini nini maana ya kioo cha jamii? Mwanamuziki ni kioo cha jamii. Fanya kitu watu waone, wengine wajifunze kutoka kwako, na ndio maana ikaitwa msanii. Bwana, hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kina make headline sana katika siku hii ya Eid el-Fitri, baada ya mwanamuziki Mbosso kuweza kutoa mkono wake wa Eid. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho amekifanya Mbosso Khan, tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi Tz, unaweza ukanicheki pale Instagram tuweze kwenda sawa zaidi, lakini usisahau kutufollow kwenye peji yetu ya Instagram kama TopLevelTZ kwa ma-update mengi zaidi. Asante.